Walimu wa shule za msingi na zile za upili sasa wanasema kwamba tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ina nia mbaya kwa kuwahamisha walimu mbali na nyumbani kwao. Cheche za maneno zilisheheni kwenye kikao cha leo huku walimu wakitaka tume hiyo kusitisha mpango huo kama anavyotueleza Makori Ongechi.
Ilikuwa katika kikao maalum cha kamati ya elimu bungeni chini ya uongozi wa mbunge wa Tinderet Julius Melly mapema leo, KNUT na KUPPET wakifichua kwamba mwajiri wao TSC analenga kuwadhalilisha waalimu kwa kuwahamisha ovyo kwenye uhamisho unaoendeshwa na tume hiyo.
It is true sick teachers have been affected. We have even quoted an example of a madam teacher who collapsed and died in Busia. That was a sick teacher. She complained to the Teacher Service Commission that indeed I'm sick, retain me here.
We need some consultation so that the process is dealt with on a need by need basis. So people who cannot move should not be forcibly moved as if they are criminals.
Aidha, walimu hao wamekashifu TSC kwa kutowahusisha kwenye maamuzi muhimu yanayolenga sekta ya elimu nchini.
If you are going to disrupt a workforce of this magnitude, then there need to be consultation. There was no consultation.
I, George Albert Omore Magoha.
Huku hayo yakijiri, waziri mpya wa elimu Profesa George Magoha ameapishwa mapema leo na kuchukua rasmi hatamu katika wizara ya elimu. Profesa George Magoha amemshukuru rais kwa kumpa nafasi hiyo na kuahidi kwamba atatekeleza majukumu yake kikamilifu kwa faida ya Wakenya. Na huku TSC ikisisitiza kwamba hatua hiyo ya uhamisho wa walimu inasaidia katika utendakazi wao, walimu wanasisitiza kwamba hali hiyo imeathiri pakubwa jinsi wanavyotekeleza majukumu yao na wanataka uhamisho huo usitishwe mara moja. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.